Mamlaka ya Uhifadhi na Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imefanikiwa kumdhibiti mamba aliyekuwa tishio katika kitongoji cha Gudugudu kijiji cha Mlali wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Kufuatia uwepo wa changamoto hiyo, serikali kupitia mamlaka hiyo imechukua jukumu la kuweka kambi katika kijiji hicho, lengo likiwa ni kuwatafuta mamba ambao wamekuwa tishio kwa wakazi wa eneo hilo ambao wamesababisha madhara kwa wakazi hao. Mkuu wa wilaya ya Mvomero Mheshimiwa Jude Singuri amesema kwa sasa ni muhimu wananchi hao kuchukua tahadhari kwa mito ambayo imepita katika kijiji hicho kutokana na mamba hao ndio makazi yao. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Tuepuke kuwatuma watoto wetu kwenda kwenye mito na tuwazuie wasiende kuogelea kule, kwa sababu watoto wakishaenda kule, wakishaanza kuingia kwenye maji, na maana wao tunajua uamuzi wao ni wa kitoto. Kwa hiyo ataogelea, hata akimwona mwenzake anakamatwa, mwisho wa siku anaweza kaa anacheka mpaka aje atoe taarifa, unakuta mtu ameshapoteza maisha. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ninawaombeni ni kwamba tuna hii njia ambayo tumeitumia leo, lakini tuna njia nyingine ya kutumia mitego ambayo huwa tunaiweka kwenye maji. Tuna namna ya kutega. Tukishatega pale tunaweka chambo. Mara nyingi huwa tunatumia nyama, lakini changamoto ambayo huwa tunaipata ndugu zanguni ni moja. Hapa kata ya Kionda Magorofani, hapa manispaa, tumekwenda tumeweka mtego na nyama iko pale. Tumetoka tu wenzetu akatuzunguka, akaenda akachukua ile nyama akaenda akarosti nyumbani. Kwa hiyo ikawa tena changamoto. Kijiji cha Miruindo tena ikawa vile vile. Sasa tukajikuta hii njia ya kuwatega na kuwakamata, tukajikuta sasa inakuwa ni ngumu. Unaona, kwa sababu unalazimika lazima uweke mboga pale ambayo ni nyama na watu wanataka nyama. Kwa hiyo tunasahau kwamba mamba ni hatari zaidi, bora tule ile nyama. Kwa hiyo niwaombeni, tutakapokuwa kwenye maeneo yenu pia tunafikia hiyo hatua ya kuwatega kwa kutumia hii mitego ya ndoana. Basi tunaomba ile nyama jamani, tusije tukaitoa tukaenda kurosti. Unaona eh?
Mto Mlali ni mto ambao ni mkubwa, wananchi wanatumia kwa matumizi ya ndani, kwa maana pia wanapikia, wanafua, wanaoga, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo ni mto ambao unatumika na wananchi wanakwenda mara kwa mara na unaungana na bwawa la Mindu. Kwa hiyo hivi karibuni kumetokea na uwepo wa mamba. Mpaka juzi nilipata taarifa ya mamba wanne wanaonekana katika mto huo. Lakini kama nilivyosema, serikali ni sikivu, imesikia kilio cha wananchi. Tumeelekeza watu wa TAWA kufanya kuangalia namna ya kuwatafuta hao mamba. Na leo wapo hapa TAWA na wenyewe wanaendelea kufanya msako wa kutafuta hao mamba. Na tayari mamba mmoja amepatikana kama ambavyo umejionea, lakini bado wako hapa, wako katika kufanya zoezi kuhakikisha wananchi wa eneo hili wanakuwa salama na maeneo jirani wanakuwa salama. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaasa wananchi kwamba sasa hivi mvua zinaendelea kubwa. Kuna mamba ambazo zinasafiri na mto kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Kwa hiyo wasione kwamba eneo lile, pamoja na kwamba tunatafuta mamba hao na kuwachukua kama ambavyo tumefanya hapo, lakini wachukue tahadhari pia kama wananchi kwamba anapotaka kufanya matumizi yake ni vema akachota maji akakaa pembeni kabisa, asifanye matukio akiwa ndani, asioshe au kufanya shughuli zake akiwa ndani ya mto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.